Watu watano wamejeruhiwa na mwanamke mmoja mwenye asili ya Kiitaliano kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab katika shambulio dhidi ya makao ya watoto yatima katika kijiji cha Chakama yapata kilomita 80 kutoka mji wa Malindi. Odeo Sirari na taarifa zaidi.
Majeruhi wa shambulizi hilo wakiwasilishwa katika hospitali ya kaunti mjini Malindi. Watu wawili wakiwemo wanawake na mvulana mmoja walijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi kifuani, huku watu watatu wakijeruhiwa mguuni. Shambulizi hilo lilitokea majira ya saa 2 usiku wa kuamkia leo. Taarifa zinasema kuwa takriban wanamgambo wanane waliojihami kwa bunduki aina ya AK-47 walivamia makao ya watoto ya Afrika Milele katika kijiji cha Gaba, eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi, yapata kilomita 80 kutoka katika mji wa Malindi.
Yesterday night when we received this information, we immediately dispatched officers to this area for the rescue mission, and those who were injured were immediately evacuated for safety to sub-county hospital, where they are now receiving treatment, one being critically injured.
Walioshuhudia wanasema kuwa wanamgambo hao walikuwa wakiitisha pesa kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi wa makao hayo ya watoto, na inaarifiwa kuwa baadhi ya wenyeji walijitokeza kujaribu kuwazuia, ndipo ufyatuaji wa risasi ukaanza.
Wakamchukua huyu msichana wa Kiitaliani Silvia, wakateremka naye na huko chini, wakaanza wakateremka naye, nia yao walikuwa ni pesa, lakini wakateremka naye huko chini kwa mto, na kabla waondoke kwa kijiji wakaanza kupiga marisasi, zingine za juu, zingine wakapiga risasi. Kuna mama mmoja mpigwa risasi na vijana wanne.
Baada ya kutekeleza shambulizi hilo, wanamgambo hao walimteka mfanyakazi wa shirika hilo la Afrika Milele aliyetambuliwa kwa jina la Silvia Constanca, raia wa Italia. Kisha wakatorokea katika eneo la mto Galana huku wakifyatua risasi hewani. Wenyeji wanasema kuwa polisi walijitokeza mara moja na kurejesha utulivu, ingawa wavamizi hao walikuwa tayari wamekwisha toweka. Odeo Sirari, KTN News.